Usiogope, mimi nipo hapa kwa ajili ya kukusaidia. Nimekuleta hapa mimi mwenyewe kwa kusudi la kukutoa katika mikono ya watu wabaya. Hivyo basi, wewe rudi nyumbani ukalale.
Karibu bwana.
Niambie brother.
Safi za kwenu?
Safi kwema.
Tupo bwana. Karibu kiti.
Kinakaa brother.
Ah, wewe ne bwana, hata kama umetoka huko kwenu kote paka umefika hapa afu niambie ukae kaa kidogo basi ndugu yangu.
Ameenda wapi mzee?
Ah, mzee katoka pamoja bi mkubwa ameelekea shamba.
Ah,
Mimi ndo nimebaki niko hapa nyumbani.
au sio?
Eh.
Brother bwana, mimi nimekuja hapa na shida moja tu. Nataka uniazime simu yako pale.
Ah, simu. Sawa, vipi masomo lakini anasemaje?
Masomo kaka hivyo hivyo.
Eh.
Yanaenda tu.
Sijui nasalia humo. Ngoja nicheki kwanza. Eh, limo.
Inayo?
Piga namba 2.
Ah, kaka.
Huku mtandao unasumbua, simama hapa basi. Hapo kijijini huku. Mtandao shida.
Naye sio ananipigia.
Baba.
Tulia hapo, simu yako naletea. Halo?
Sawa, shikamoo.
Marahaba, kwema.
Safi mamangu, sijui nyewe. Huko hatujambo. Sasa mama, huku mimi nina shida.
Hebu niambie vizuri basi nipate kukuelewa.
Shida yangu nataka unifuate mama. Hapana mama, huku mimi nina matatizo.
Shida nini?
Mimi sielewelewi mama yangu huku. Naona naota ndoto za ajabu ajabu.
Sasa wewe unaamini ndoto kweli mwanangu jamani?
Ndio mama.
Ah, ndakuja kukuchukua.
Ah, sawa.
Ah. Ngoja kwanza nije huko huko.
Ah, haina shida mama.
Ah, pole. Watoto hawa jamani, mimi hata sielewi nafanyaje.
Mwanangu ananiambia anateseka huko kijijini kiasi kwamba halali, anaota mindoto ya ajabu, yani hata sielewi. Sio nikamchukue.
Shoga, watoto waongo. Tena waongo vibaya. Tena usiwaendekeze kabisa.
Bora ongewe kiasi.
Huyo kachoka kukaa kijijini. Anataka kurudi mjini na shule haitaki huyo.
Na kweli mara watoto wa siku hizi shoga yangu.
Ho.
Ila kweli, ngoja nitampigia jirani yangu nitamuuliza. Akiniambia anateseka mimi nikamchukue, sina jinsi.
Unamsikiliza jirani?
Sasa jamani, mtoto kaniambia anateseka, jirani naye kaniambia anateseka, nisiende kweli?
Kwa ni kuacha ndo kwa jirani au nikumalizie?
Wewe unisuka sana uhusiana nini kuna nini kwenda sasa hivi? Mimi naendaje sasa hivi wakati nimwambia mpaka nijitafute?
Sasa mimi ni bwana nikuache.
Ah. Unaelekea pesa hivi?
Hapa nataka niende nyumbani.
Basi kama unaenda nyumbani, maana mimi hapa sasa hivi nilikuwa nataka nirekebishe ile jembe. Maana naona kule hivi tunakolima kule mvua mvua zimenyesha, sasa kule kuna changarawe, mawe mawe. Nikitumia jembe la kawaida nitajaribu makani. Maana nimetengeneza ile mawe. Ile kibona. Nadhani nikitoka kule mimi nitakuja pale nyumbani. Napita pale nyumbani kwako.
Lakini ukipita pale nyumbani hautonikuta. Nitaenda kwa mjomba kule juu.
Kwa mjomba wako chizi chizi wewe. Ile siku yenyewe nimekuja hapa nimemkuta kilevuni pale kalewa chakali amelala, watu wote wanampita wanamkanyaga kama dekio pale. Yaani mjomba wako yule akili hana, na ukifuata akili za yule mimi nakwambia hata masomo yako utafaulu. Yaani achana kabisa, kama una focus na masomo yako achana na mjomba wako.
Sawa.
Kaka yake yule babako sasa amemjengea, alijenga pale nyumba, lakini nyumba mwisho wa siku kilichofanyika mwenyewe unafahamu. Na angekuwa na akili mjomba wako huyo, angekuchukua wewe ukakaa naye pale nyumbani kwake. Lakini amekuacha mpaka sasa hivi unakaa kwa babako mdogo huyo, kwa sababu akili hana. Na hata akikuchukua ukakaa naye pale utapata mateso yule. Achana naye kabisa, mimi nakushauri. Achana naye. Basi sawa. Hamna shida. Haya, poa.
Masoto,
Ndiyo mkuu.
nimekuita hapa. Rashidi anatufanya kama sisi watoto wadogo.
Kivipi mkuu?
Zamu yake kutoa kafara, anamkingia kifua mtoto wa kakake.
Tunafanyaje mkuu?
Lazima azidiwe
Kweli kabisa mkuu. Kwa hiki alichokifanya hiki anastahili adhabu kali sana.
tena adhabu ya moto. Sitaki mchezo mchezo. Mimi ndio mkuu wa chawi kijiji chote anajua. Sasa nasema hivi, damu yake inachemka, nitamnyosha. Tuondoke.
Tunaitana huku saizi kuna nini?
Binti Kova, hili ni agizo kutoka kwa mkuu. Mkuu amesema amewapa siku 7 tu mwe mshatoa kafara. Sawa Binti Kova?
Sawa. Lakini mngetuongezea muda kidogo.
Na mkifanya mzaa, mmea atashusha cheo. Umenisikia?
Sawa, nimekuelewa. Tunalifanyia kazi swala la kutoa kafara.
Itakuwa vizuri. Tuondoke.
Mjomba. Lakini hapa alhamdulillah kidogo mjomba.
Ni Mungu bwana.
Tunakula hapa mjomba.
Tunaweza tukapata kidogo ya unga.
Ya unga hatukosi mjomba, madeni mawili matatu hapa. Lakini mjomba, mimi nina mashaka na wewe kidogo.
Kwa nini?
Kwa sababu haiwezekani kwa jua hili, lakini cha ajabu kwenye shamba lako kuna rutuba nzuri na hali inaonekana vizuri. Lakini ukienda mashamba ya wengineo wanalalamika kwamba nini mbegu imeliwa na mchwa. Sasa sijajua hapa imekuwaje hapa, lakini kiangalia kwako alhamdulillah.
Ni Mungu tu.
Ni kweli.
Ni baraka za Mungu hizi.
Lakini hapa tunakula hapa.
Tunakula mvua, Mungu akileta mvua tunakula mjomba.
Mjomba, mimi nimekuja na shida.
Shida gani?
Shida yangu kubwa ni nina njaa sana mjomba. Tangia nilivyotoka shuleni nafika pale nyumbani nikamkuta mama mdogo. Tukasalimiana, akaniambia kwamba ingia ndani ukachukue chakula. Naingia ndani nachukua chakula. Alipotoka yeye sijui katokea wapi mjomba. Kachukua kile chakula katoka nacho nje, ameenda kukimwaga. Sasa mimi nikaa najiuliza, mama mdogo amepatwa na nini mpaka anaamua kuchukua chakula anaenda kukimwaga? Kusema za ukweli sikuwa na majibu. Isitoshe tangia nitoke shule sijaingiza kitu chochote mdomoni. Kwa hiyo yani hapa mjomba nina njaa hatari sana. Sasa mjomba wangu nimeona kwamba nije kwako naweza nikapata chochote.
Mama kwa mdogo huyu huyu?
Huyu huyu nakaa naye nyumbani.
Mbona hana ila ya chakula? Au ulimkosea?
Sijui kama nilimkosea mjomba, lakini mimi ni mwanae. Ilipasa kama nimemkosea angekuja angeniambia mwanangu umenikosea hapa na hapa na hapa. Lakini sijui hata nimuiteje mama mdogo, sijui hata nisemeje.
Basi sawa. Cha kufanya hapa, ingia ndani. Kuna magimbi uchukue ule.
Magimbi hapo. Mjomba nashukuru sana mjomba wangu. Na kuna magimbi tu peke yake au na chai?
Chai imo kwenye chupa.
Mjomba, chai kweli au nini mambo yako haya? Komoni.
Mjomba, mambo ya kilabuni tuyalete nyumbani tena mjomba.
Unatabilika mjomba?
Bwana mambo ya kilabuni ya kilabuni, ya nyumbani nyumbani.
Mjomba unatabilika wewe, Uswahilini kwetu hakuita mjomba mjomba hivyo kwa sababu ya vitu vyako.
Ya kilabuni ya kilabuni, ya nyumbani ya nyumbani. Mjomba kaangalie cha.
Basi nashukuru mjomba. Ngoja ninyi kwanza afu tutakuja nikusaidie saidie.
Haya.
Kusikiza wito wako mkuu wetu.
Sawa vijana wangu. Vijana, mbona mnaniangusha kwenye kazi yangu? Eh?
Kweli baba.
Yule kijana ana nguvu za ziada. Isitoshe, babake mdogo anamkingia kifua. Kwa hiyo sitaki utawala wangu aje auchukue yule kijana. Mimi ndio gwiji katika hiki kijiji chote. Najua mnadhania mimi ndio gwiji. Mimi ndio simba. Sawa.
Sawa mkuu.
Sawa. Sasa ili jambo nyie mshashindwa.
Sisi nguvu yetu sisi ndogo.
Navaa mabomu naenda mwenyewe kupambana naye.
Sawa chifu. Hapo tumefurahi.
Sasa
Hapo tumefurahi. Tumefurahi mkuu wetu.
narudia tena.
Sawa mkuu.
Tuliongea hapa yaishia hapa hapa.
Sawa mkuu.
Nikisikia hizi taarifa zimefika kwa babake mdogo, nadhani itakuja kufanya kitu kibaya baina yenu nyie. Nendeni, nimemaliza kikao.
Sawa. Asante mkuu.
Kama siri yenu.
Tumefurahi bana.
Baba. Badogo. Dude.